Kiti bana. Hii meeting nataka nianze saa hii saa hii saa hii. Jamaa kiti bana. Hey, chelewa.
Ha! Mheshimiwa, how are you?
Eh, mambo. Fine, thank you.
Nimekustua ghafla.
Ghafla sana.
Hivyo ndio Yesu atakuja na ukose kwenda mbinguni.
Eh. Ah, mbona?
Sababu umekaa kushtuka.
Ah, unajua nadhani maybe unajua mambo ya politician lazima situke.
Hujui kama Yesu anaweza kuja anytime. Alafu najua vile nimekushtua hivyo, hujui kiti nakuja bila kujipanga na wewe unachukua hiyo kiti.
Eh? Yeah. Eh.
So nataka kuwa MP.
Eh.
Mimi nataka nikuwe MCA.
Wapi?
Mimi nataka kusimama bana.
Kaunti gani sasa hiyo huwezi sema hiyo kaunti ni wapi?
Mimi nataka na isaidia Nakuru wa Dianjoro.
Eh. Eh, si huko ni Rift Valley ama? Si ndio?
Huko ni Rift Valley. Eh, yeah, huko Rift Valley.
Eh. Sasa nikuulize, umejipanga aje kisiasa kwanza?
Mimi eh.
Unajua lazima ujipange, siasa yako ikaje,
Oh, kujipanga.
kimfuko ikaje, kifedha ikaje? Uko mzito ama bado uko namna hii hivi hivi?
By the way, mimi nafanya kazi ya kwaso.
Eh?
Nafanya kazi ya kwaso. Juu watu wanakaa huku ushago, si lazima uwapatie pesa mingi, kumi kumi hivi unanunulia kachai na ndazi.
We, Kenya sahi upe mtu kumi kumi.
Eh, huko huko ni ushago.
Kijana, hauko serious. Hauko serious kijana.
Huko ni
Yaani ushago ndio watu wapigi kura. Ama ushago ndio maendeleo haiko.
what maendeleo gani ushago?
Najua sisi watu wa ushago siku hizi mmetubeba wajinga sana ushago.
Unajua mimi nilikuwa nafikiria nikikuwa
Ati mnakimbia Nairobi, mnakimbia ushago kusimama. Ati mko na kumi kumi. Unajua siku hizi wacha nikwambie.
Wewe unaona nikiwa na pesa, mimi natoa wapi pesa? Wewe unaweza nisaidia na hizo pesa?
Sasa mbona unataka kusimama?
Si mimi nataka kusimama ni wewe kwanza, sitakusikiza, sikusikizi kwanza, sikusikizi.
Wacha nikuulize kwanza. Uliza. Uliza, uliza, uliza. Uliza.
Wewe ukienda kufanya kazi kwa ofisi, unaenda kufanya kazi juu ya kampuni ama unaenda kufanya kazi kusaidia?
Eh. Nisaidie mimi, nisaidie kampuni.
Yes, hata mimi nataka kuwa MC. Mimi nataka kuwa MCA inisaidie kwa maisha yangu, nikuwe na watoto, nikuwe na bibi na malaya.
Nisaidie kampuni. Eh. Wacha nikuulize kwanza. Eh, uko sure utachukua hii kiti?
Kiti.
Eh.
Kitu ya kwanza vile nimeplan kura zibiwe, niibiwe, kura zibiwe.
Eh. Mm. Na nani?
Si niko na wagombeaji watu wananitengeneza tengeneza hapo.
Haya sawa, wacha hapo. Eh, sasa wacha nikuulize, akili yako ni timamu kweli?
Kenneth wa Wanaina. Eh. Sasa kusimama MCA Njoro ni shida. Inamaanisha akili yangu si timamu.
Hawa, wacha tuache hapo. Wacha nikuulize, na elimu yako imefika?
Eh. Oh, elimu.
Mm.
MCA kwani anastahili kusimama na elimu gani?
Wacha nikwambie, wacha nikuibia siri kwanza siku hizi.
Eh.
Hii asiri wacha niku advice for free. Wacha nikwambie, najua nyinyi mnakimbilia kusimama MCA. Nyinyi mna class 8. Ngoja kwanza, class 8, form 4 dropout, class 2.
Ah, ah, ah.
Ngoja nikwambie kwanza, usikie maoni nikwambie. Siku hizi unafikia governor kusimama. Ngoja kwanza, governor ako na PhD. Ah, ngoja ako na degree. Alafu wewe uko na kiherehere hujasoma ati unakuja kuimpeach governor.
Ah, ah.
Akili yako ni timamu?
Hapana, sasa brother yangu, si brother yangu lakini simjui.
Eh? Eh. Eh.
Brother yangu mwenye ako huko, si brother yangu wa damu.
Eh. Eh. Eh.
Namuitanga ndugu.
Eh.
Yeye amemaliza class 8 na ni MCA sahi.
Alafu nikuulize sasa, ngoja nikuulize.
Alafu mimi nisikue, juu mimi nilimaliza class 7 nisikue MCA.
Ngoja sasa mimi ngoja kwanza nikuulize. Alafu governor saa hii ako pale ako na PhD, ako na degree. Sasa wewe hauna kitu, uko na kiherehere tunakuja ati naleta motion kuja kuimpeach governor.
Watu watakula ah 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 ah. Nikuulize.
Una impeach mtu ako na degree kukushinda.
Ah, nikuulize swali.
Uniulize.
Haya, nikuulize swali.
Eh.
Watu watakula hiyo PhD? Sema hapana.
Wacha wakuli PhD lakini ah?
Watu watakula degree? Watu watakula masters?
Hapana.
Watu watakula certificate?
Ah.
Watakula diploma?
Ah.
Hapana.
Lakini ni muhimu.
Kazi yako ndio muhimu.
Wacha nikuulize.
Mimi hiyo kiti nitashinda mimi.
Wacha nikuulize bro. Eh, mheshimiwa mtarajiwa. Kitu ya maana, usiweke siasa kwa roho. Weka siasa kwa lungs. Ngoja, weka siasa kwa lungs. Hata ukipumua uko free.
Eh.
Lakini ukiweka kwa lungs, kijana unaweza kufa hata bana. Unaweza kufa.
Mimi sitaki kujua hiyo kiti ya MCA mimi ndio nachukua. Wewe unataka kuwa MP?
Eh.
Hebu nielezee ajenda yako. Wewe umejipanga aje ukuwe MP?
Unajua agenda yangu kuu, mimi nitaka kuwa mbunge. Sawa? Kwanza hizi basari lazima nigawe.
Eh. Hizo pesa tunatoa.
Eh?
Kwanza wewe umeniuliza kuhusu pesa ya kugawia wananchi, wewe uko nayo?
Mimi
Wewe si tunaendaka mjengo na wewe.
nimekwambia mimi sijakuwa mimi.
Wewe unataka kuwa MP, umesomea nini?
Ai ai ai, mimi niko na masters.
Na masters.
Eh.
Kwa hivyo watu watakula masters. Eh.
Sio kula masters. Ndio maana hao watu wamenituma pale. Hao watoto wao pia wafike hiyo level nimefika.
Kwanza ni kabila gani?
Yeah?
Wewe ni kabila gani?
Yaani hapa Kenya pia unauliza kabila.
Lazima nikuulize.
Ah, wewe usijali mambo ya kabila.
Bwana, kama wewe si Mkamba, wachana na hii story.
Eh, eh. Ati?
Kama wewe si Mkamba na unang'ang'ania hii kiti, wachana nayo.
Eh. Mbona?
Juu mimi nitatumia kamuti.
Eh. Eh.
Sasa nakwambia mimi lazima nichukue kiti. Kuna watu tunasaidiana huko.
Oh, eh, kijana.
Uchawi bana. Uchawi, kamote.
Wewe saidiana huko. Lakini yangu ni Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu.
Eh.
Okay.
Najua, wacha nikwambie yenye nyinyi hamjui. In terms of leaderships, Mwenyezi Mungu anapeana leadership. Sio mtu.
Hawezi kukupatia kama hujajitayarisha. Juu wewe ukae kama mtu umejitayarisha.
Eh.
Wewe unasema uko na masters.
Mimi
Masters itasaidia watu nini?
si nimekwambia nikienda pale alafu niambie tu wananchi, mimi agenda yangu ya kwanza ni lazima watoto wasome, basari tupeane, barabara tujenge, shule tuijenge. Umeona vitu kama hizo?
Nilisikia ndio ukuwe MP lazima usomee kitu inaitwa
Nini?
Astokomoniasis.
Ai, mimi hata hiyo sielewi. Mimi hata mimi
Astokomoniasis deontology.
eh.
Deontology. Astokomoniasis deontology.
Ah, hiyo yako mimi sielewi by the way.
Inaitwa Astokomoniasis deontology siasis. Siasis.
Oh, ndio nimekuambia hii kiti yako ya Njoro hii sidhani kama itachukua.
Siasis ni siasa.
Eh?
Ah, brother.
Na hii ya.
Mimi bana mimi natumia uchaweka hapo tu.
Sawa.
Brother.
Oh, eh.
Wewe baki hapo.
We enda. Sawa.
Ukikuwa MP tutakuja tukule mali kwa ofisi yako, utasikia?
Eh. Ah, welcome.
But mimi ni MCA, mimi najua nitatumia tu chai kamote iko.
Sawa sawa.
Wewe kaa na hapo.
Ah, we enda. Wacha mimi nibaki na Mwenyezi Mungu.